Toto magari naingia kwa mwanangu Hassanali, tajiri huyu. Wewe unatuangalia. Kwanza unaona duka lake kubwa kanyooka. Wewe ulimwona wapi muuza simu ana Discover? Ndio ujue tajiri mali zake. Wengi vishoka makumbusho mna macrown tu, magari ya wasuka nywele. Tajiri, leo nimeingia kwenye mji wako.
Ah, karibu sana.
Unasikia unakimbiza kijiji.
Karibu sana.
Ah, wewe kiboko.
Karibu sana, karibu sana.
Kwanza nimefurahi tajiri mdogo dogo, una mali unajielewa.
Eh.
Unajua watu wengi wana mali lakini hawajakufikia wewe.
Eh.
Wengine watu wanauza simu wajanja tu wakitoka hapo wanapanda ST. Wewe umeweka Discover Force kiboko kabisa unaweza. Jamani tuko live. Mdogo wetu anaitwa Hassanali, anapatikana hapa Kinondoni Manyanya. Duka lake ni kubwa la simu, ana mbambamba, matableti, kokorochi tupa nje ya geti. Ashoboki na mtu. Njoo mwenye ujionee kazi zipo.
14 zote wape.
Haya, sikia kazi.
14 zote.
Zote 14 zimejazana. Wewe nani? Eh? Wewe nani na meno kwa kungua unachagua watu kununua simu kwa sababu ulisoma naye pita kule. Njoo kwa Hassanali simu zimenyooka. Hazina mbambamba. Sisi simu zenu dakika 2 zinakuwa zina makengeza. Ukiuliza umenunua makumbusho toka. Wewe utaenda jela upande basi la blue. Njoo kwa Hassanali hapa. Ana mbambamba. Ukiwa na shida, pungufu la pesa anakusikiliza. Hapo utampata wapi mtu kama huyo? Kwanza dukani kwake kweupe, hakuna vishoka. Nenda makumbusho watu wamekaa nje utafikiria wasubiri sindano za typhoid. Nini nyie mbadiliki? Duka la simu liwe jeupe. Mmejazana nje hamna shughuli ya kufanya. Njoo kwa Hassanali mdogo wangu Kinondoni. Ila hapana shobo na nini. Na wateja wake wengi watumishi wa umma. Kina dada kama wote. Kasoro wewe tu watuangalia. Unaangalia makumbusho stand au mpiga debe wewe.